Allah akamwambia ya Musa, lan unzila alaykum alghaitha lianna min baini sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatara min ajlihi ya Musa lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min baini sufufi almusallin. Allahu akbar. Musa, sileti mvua. Sio kila dua unayoomba lazima ikubaliwe na Allah. Huyu ni nabii, Mungu amemkatalia, ambia sileti mvua. Kwa nini? Lianna min baini sufufikum abadan asiya, katika watu ulionao na katika safa zenu kuna mtu ambaye ni asi, amenikosea mimi Allah. Kuna mtu ambaye ndio ana matatizo makubwa. Walaqad amsaktu almatara min ajlihi, na hiyo mvua yenyewe mimi nimeiziwia kwa sababu ya huyo mtu. Ya Musa, ewe Musa, ili mvua ije, watangazie wao huyo mtu akae pembeni, watu wote wamuone. Akishakaa pembeni watu wote wakamuona, mimi nitaleta mvua. Fanya hivyo. Fa aqbal Musa banu Israili khatiba, ikabidi wageukie bani Israili wahutubie. Fahamidallah wa athna Allah bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'd. Baada ya kumuhimidia Allah akamwambia, man kana minkum asi li rabbih falyakhruj min baini sufufi almusallin. Banu Israili, kama kuna mmoja wenu anajua amemkosea Allah, jueni mvua haitakuja. Allah amekasirika, anasema mvua haiji mpaka huyo mtu aliyefanya hivyo vitu akae pembeni, ndio ataleta mvua. Fa aqbal nas ba'dhum ala ba'd, wale watu wakaanza kutizamana wao kwa wao. Hivyo ni nani anaweza kuwa jasiri akasema mimi ndio nimefanya hiyo dhambi? Kwa hiyo huyu anamtazama huyu kana kwamba anamwambia ni wewe, huyu naye anamwambia a, sio mimi. Nabii Musa akarudia mara ya pili, mara ya tatu, hakuna anayemjibu. Jamani, mvua haiji. Kumbe yule bwana aliyefanya yale mambo yumo mle, anajijua
Anajijua. Ukifanya jambo lazima ujijue.
Kabisa. Si Allah anasema bal insan ala nafsihi basir. Unajua? Yule bwana akarudi kwa Allah pale pale, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yule bwana pale pale akawa anazungumza na Allah akiwa kwenye safu na hakuna mtu anamjua. Anamwambia, ya Rabbi, siku niliyokukosea tulikuwa wawili tu, wewe na mimi, na pamoja kwamba ulikasirika ukaendelea kunistiri. Ndivyo Allah alivyo, Sheikh. Unaweza ukamzini mke wa mtu safu, Mungu atunusuru, na ukatoka kwenye mazingira ya nyumba ya mwanaume mwenzio ukajiona wewe mjanja. Hakuna kama unafikiri ngine kamata, nimepenya pale dirishani mimi, nimepita. Ukaona wewe ni fundi mjanja mwenye akili kama wewe hakuna. Kumbe Mwenyezi Mungu amekustiri, hakutaka udhalilike. Ungehama na mji wewe. Ni mtu unaheshimika. Sasa watu wangekuja kujua umefumaniwa, ingekuwaje? Mungu ameangalia ule utu wako usiparaganyike, akakuona akutoe uondoke. Lakini utajiona wewe fundi, utajiona mjanja kama wewe hakuna, mtaalamu kama wewe hakuna. Shekhe, ndugu mtangazaji, hii dunia hii kuna watu wanafanya dhambi. So unaona huyu mtu ameshatoka amenusurika kukamatwa kwenye nyumba ya mke wa mtu, Mungu amemstiri. Lakini utamkuta yuko kijiweni amemwambia mke wa fulani, jana nimemalizana naye, lakini akaja yule bwege yule, yani mimi mwenye mali anaitwa bwege. Yule bwege alipofika pale adhani atanikamata, mimi nimepita dirishani, si unajua ile dirisha unaifanya mimi nifanya mazoezi, nimepita. Anaona ni akili yake, kumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio kayafanya yale.
Nitumia akili na ujanja.
Kwa hiyo bwana akaanza pale kulia na Mwenyezi Mungu na akaweka ahadi, kama leo utaninusuru na hili balaa, ewe Mola wangu, leo nikatoka hapa salama, mimi dhambi ya kuzini na mimi sifanyi tena. Ajabu, Nabii Musa ameshawaambia mvua haitanyesha mpaka huyo mtu afanye nini?
Atoke.
Kwa sababu yumo humu. Mungu sio muongo, yumo, kwa atoke. Huyu bwana aliposema maana kwamba Leo nikisalimika hapa Mola wangu sirudii tena, kwa sababu hawa wakijua watanimaliza hawa. Aliposema tu maneno, fa akhadhat as-samai tatalabbat, mawingu yakawa yanakusanyana na manyunyu yakaanza muda ule ule. Bani Israeli walikuwa jeuri, afu na maneno ya shombo kidogo. Unajua Musa ni katika manabii ambao ameongoza watu wakaidi. Si unaona wanavyotuchacha leo mpaka leo duniani. Mpaka leo unaona ni wao ndio wanaiharibu dunia.
Sawa.
Angalia wanavyoangamiza wa Palestina. Alafu hawataki kusikia la A wala la B.
Ni kweli.
Kwa sababu wale Musa ndio alikuwa anawaongoza. Fikiria alikuwa na wakati mgumu kiasi gani. Sasa itakuwaje? Wakamwambia Musa, wewe na umezidi uongo ndugu yangu. Umetuambia mvua hainyeshi mpaka huyo mtu afanye nini?
Atoke.
Atoke. Ndio mvua itafanya nini? Itanyesha. Angalia hajatoka mtu, mvua inanyesha. Musa, mbona muongo? Akaumia Nabii Musa, ikabidi aende pembeni amwambie Rabbi, lakad akhbartani ala ana min baini sufufina abadan asiya wa anta taqula alhaq wa tahdi sabil lam yakhruju ahad was-samai tumtiru. Mwenyezi Mungu umesema hautaleta mvua mpaka huyo mtu apite atoke, na maneno yako Mwenyezi Mungu ni ya kweli na njia yako ni ya kweli, wewe sio muongo, wewe ni mkweli. Angalia hajatoka mtu, mvua inanyesha, itakuwaje Rabbi? Allah akamwambia Musa, mimi na mja wangu tulishamaliza. Huyo mja wangu ambaye nilikuwa nakwambia yumo, karudi kuniomba msamaha. Mimi na mja wangu tumemaliza, hakuna shida kabisa, mambo yako vizuri, tumemalizana naye, hakuna tatizo hata moja. Kwa mimi na mja wangu tuko vizuri.
Muda gani?
Musa na sasa ni nani? Unajua sisi tuna haraka. Nini? Yaani ipite tu hivi mimi simjui? Hapana. Akamwambia Rabbi, arni iyahu naarifa, naomba nimjue. Akamwambia hapana, hiyo ni siri ya mimi na mja wangu, kwa sababu nilitakiwa nimtangaze kule alikonikosea, lakini leo amerudi kwangu, siwezi kumtangaza. Kwa dua ikamnusuru huyu mtu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wakati Musa anasimama anasema kuna mtu amefanya vibaya, yeye akagundua, akarudi kwa Allah kufanya toba, huku akiomba dua Mungu amnusuru. Kwa hakuna maisha ya Muislamu au ya mtu yoyote bila dua. Dua ndio maisha yetu, dua ndio kazi zetu, dua ndio kila kitu. Ninaposema kazi simaanishi kwamba mimi nasoma. Namaanisha kwamba tuishi kwa kila tunachokifanya kwetu iwe ni dua. Ukitaka kushika bismillahirrahmanirrahim, hakuna shetani atakayekuchezea. Leo watu wanahangaika na mashetani, watu wanahangaika na hasadi kwa sababu hawana utaratibu wa dua. Kwa hiyo nilikuja katika mada yangu kuwasisitiza watu tuishi katika kufanya dua na tuache ushirikina, kwa sababu kinyume cha kuacha kufanya dua ni ushirikina. Leo Dar es Salaam inanuka shiriki, sio Dar es Salaam, Tanzania. Sisemi imeota mizizi, imeenea kila pahala. Wallahi nakuambia shehe, shiriki imeenea kila pahala. Hakuna pahala utaenda kukuta watu wamesalimika na shiriki. Kwa sababu gani wameingia kwenye shiriki? Hawaamini tena katika dua. Lakini dua, nitatoa hichi kisa ndio itakuwa mwisho wa mada yangu.
Naam.
Hichi kimenitokea mimi hapa hapa Dar es Salaam. Mama mmoja alikuja kwenye muhadhara, mimi nimesimama na nachangisha pesa za kutukimu umeme na nini. Mwisho kabisa yule bibi akaja na shilingi 2000. Akaambia, mwanangu, umeona hii 2000? Tulikuwa tuko Manzese, mimi nakaa Maji Matitu. Nipe 1000 nauli, lakini hii 1000 naitoa niombee dua, na maisha magumu sana. Nishazunguka mpaka kwa waganga, nimeuza hadi nguo, lakini maisha yangu ni magumu na sina mtu wa kunisaidia. Ilikuwaje? Kaniambia mimi nilizaa watoto watatu, niliwazaa kwa kuwafatanisha, na kama nilivyowazaa wote walikufa siku moja.
Nini kilitokea? Asema watoto wangu.